Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine. Kwa kawaida, wasiwasi, woga, kutofanya mazoezi na kutokula vyakula vyenye nyuzi lishe kwa wingi kama vile mboga za majani husababisha mtu kupata choo kigumu. Ila kwa mjamzito kuna sababu zingine pia ambazo zinachangia tatizo hilo la kupata choo kigumu. Hizi ni sababu ambazo zinaweza kusababisha kupata choo kigumu kwa mama mjamzito. Kwa mjamzito kunakuwa na ongezeko la homoni ya progesterone. Homoni hii hutuliza misuli ya utumbo na kusababisha chakula na haja kujirundika ndani ya utumbo kwa muda mrefu. Kujirundika kwa haja kwa muda mrefu kwenye utumbo hufanya choo kuwa kigumu wakati wa kwenda haja kubwa. Vilevile vidonge ambavyo wanapewa wajawazito kwa ajili ya kuongeza madini chuma vinaweza kusababisha mjamzito kupata choo kigumu. Kama unasumbuliwa na tatizo la choo kigumu wakati wa ujauzito, unaweza kuchukua hatua hizi. Hakikisha unakula vyakula vyenye nyuzi lishe kwa wingi. Vyakula hivyo husababisha chakula kupita kwa kasi kwenye utumbo, hivyo kuepusha kujirundika kwenye utumbo kusababisha choo kigumu. Pia kunywa maji mengi kwa wingi kutakusaidia kulainisha haja kwenye utumbo mpana. Vilevile kama ukitumia vidonge vya madini chuma ndio unapata tatizo hilo la choo kigumu, unaweza kuongea na daktari wako ili abadilishe aina ya vidonge. Kufanya mazoezi mara kwa mara inasaidia kuondoa tatizo la kupata choo kigumu kwa mjamzito, kwa sababu mazoezi ya viungo husaidia kusukuma chakula kwenye utumbo ili kisijirundike kusababisha choo kigumu. Zingatia kuwa muda mwingine kupata choo kigumu kwa mjamzito inaweza kuwa dalili ya matatizo mengine kwa mjamzito. Endapo utaona dalili hiyo inaambatana na maumivu makali ya tumbo, muda mwingine inaambatana na kuharisha, kuambatana na uteute kama kamasi au damu, ni vizuri kumwona daktari kwa uchunguzi zaidi. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.